Wazazi waliokuzaa wanafaa kuheshimiwa. Hao ni wazazi waliokuzaa wewe mwenyewe, ila kuna wazazi wengine wa kiroho, wazazi wa kiroho. Nimeongea juu ya wazazi waliokuzaa, ila kuna wazazi wa kiroho. Na kabla niingie kwa wazazi wa kiroho, kuna wazazi wale ambao wamekupita umri, wako umri wa mama yako, wako umri wa baba yako, wako umri waliokupita wewe, mtoto mdogo wa Sunday school, wewe teenager, wewe youth. Kuna wazazi wengine ambao ni wazazi wako bado hawakukuzaa ndio, hawakukulea ndio, lakini katika umri ule ambao wako nao ni umri wa kuitwa wazazi. Nafaa nao pia waheshimu na watii, waheshimu na watii. Tuangalie wazazi wa kiroho. Wazazi wa kiroho ni wale waliokuzaa, waliokulea katika mambo ya Mungu. Kwa mfano, mwalimu wa Sunday school, mwalimu wa Sunday school ni mzazi wako wewe, mtoto wa Sunday school. Mzazi huyo ni mzazi wako, mtoto wa Sunday school. Mwalimu wa Sunday school, huyo mwalimu anakufunzanga Sunday school, hata kama ni msichana mdogo tu, hata kama ni msichana mdogo tu, hata kama ni mdogo tu, ni mzazi wako wa kiroho. Tumeelewana? Tuko pamoja hapo? Mzazi wako wa kiroho stahili umheshimu na umtii. Akikwambia fanya hivi, fanya tu, sababu yeye ni mzazi wako wa kiroho, mzazi wa kiroho. Wewe teenager, kuna yule ambaye amewekwa kwa kanisa lenyu, mahali unaabudungi, mahali penye unaendanga kuabudu kwa church, ndiye kama pastor ama pengine ndi kiongozi wa kuongoza teenagers. Huyo ni mzazi wako wa kiroho, ni mchungaji amewekwa asaidie teenagers wainuke, awafundishe neno la Mungu. Huyo mchungaji aliyewekwa awe mwangalizi wako wa kukufunza neno la Mungu, wa kukuombea, wa kukushauri wewe, huyo ni mzazi wako wa kiroho. Unastahili umheshimu, umtii, mheshimu, umtii, ili Mungu akuongeze miaka mingi, uishi hii dunia miaka mingi. Ajabu nikuta hata watoto wa Sunday school wengine hawaheshimu walimu wao ambao ni wazazi wao wa kiroho, na ndio wanaowafunza neno la Mungu, ndio wanawafunza memory verse.